Mi naitwa Mama Nilia au Agata Rurumo. Napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa, Mungu anayetenda kazi kwa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Kweli nimeona maajabu makubwa sana ambayo Mungu amenitendea kupitia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Cha kwanza kabisa namshukuru kwanza, sikujua mimi natembea na Roho Mtakatifu, lakini baba yangu Nabii Sanga kila siku anaongea, anaambia wewe una moyo mweupe, mara una Yesu ndani yako, kwa nini unahangaika? Kwa hiyo mimi hizo kauli nikawa nazisikia, nasema sasa mbona mimi acha kunungunika, sasa mbona mimi sinunguniki, kuna nini? Kumbe hayo manunguniko yapo, yamekaa kwa muda mrefu, yamejenga. Kwa hiyo yanaonyesha hiyo dalili kwamba hata nikiwa hapa nimekaa bado nina manunguniko, lakini najua kabisa huyu ni baba wa kiroho kweli. Nabii Sanga ni nabii wa kweli wa kweli wa kweli. Nilichoonyeshwa ni maajabu ya Yesu. Na nitaka kuongelea kwanza, nimeona nimeshika vitu hapa. Kuna brochure kadhaa, kuna stika, kuna A-frame, kuna Biblia, kuna diary. Kweli hivi vitu ni vitu ambavyo vimejitokeza kwenye huo mlolongo ambao ndio nilikuwa naendelea. Mimi kwanza namshukuru Mungu kwa mahali hapa na baba yetu wa kiroho, Mungu amemjalia kutufundisha vizuri vizuri. Kwa kweli yale mafundisho yake mi mara nyingi huwa nayashika, na nilivyoyashika yamenisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Mara ya kwanza kabisa, yani kuanzia mlolongo sasa, mimi nilikuwa natafuta mtaji. Nilipokuwa mwezi wa 10 nani mwezi huu nilipopata chakula, waliita wajane, njooni mchukue chakula. Tukachukua chakula hapa, tukamshukuru Yesu, tukaondoka. Nikafika nyumbani, nimeweka vile vifaa tayari, nikakaa, nikapiga magoti, nikasema Mungu asante Bwana Yesu kwa kunilisha. Kweli ulisema wewe ni mume wetu, kweli umetulisha, asante. Mimi kwa kweli Bwana Yesu namshukuru, ananilisha, ananivisha, ananilaza hadi kodi analipa yeye, sijawahi kulipa kodi. Kweli kila mahala inapofikia muda wa kulipa kodi, kabla ya kodi lazima napigiwa simu. Lakini pamoja na hayo, kuna kitu nilimwambia Yesu kabla ya hapo kwamba Bwana Yesu, nilikuwa siku hizo naishi kwenye nyumba ambazo nanyanyasika na hangaika, nyumba zenyewe ukizikuta hazieleweki wala nini. Lakini siku moja ikaja akili kana baada ya kuja mahali hapa, lakini muda mrefu ndio nikasema hivi, Mungu, ninaomba Bwana Yesu, wewe ulisema ni mume wa wajane na ni baba wa yatima. Sasa angalia mimi, kazi ya baba anatakiwa amwangalie mwana nani, mke wake na watoto. Hasa mimi hapa sina kazi, sina nini, ninaishije kwenye nyumba hii? Bado kodi nadaiwa, chakula sina, mavazi sina, ninafanyaje? Mtoto wangu wa kike yule Neli aliniambia hivi, mama wewe si una Yesu? Dadi alishakwambia una Yesu, piga magoti. Nikapiga magoti, nikaanza kusali. Nimesali, nimesali. Ukweli Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kabla ya saa kupita, nishangaa hela ya kodi inalipwa, inatumwa kwenye M-Pesa. Mama mmoja akanitumia, nikashukuru sana. Haya, hiyo imepita, narudi kwenye mada ya vitu hivi. Mimi nilikuwa naomba tena mtaji. Bwana Yesu, mimi sina mtaji, chakula umenipa, kila kitu umenipa. Lakini nilikuwa nahitaji mtaji ili niwe najishughulisha, napata vile vidogo tu, anaenda shule nini. Lakini wakati huo huo mimi naomba mtaji, cha ajabu mimi huyo kuna watu nawasababishia wanapata mamilioni ya pesa, lakini mimi sipati hata 100. Nikawa hiyo kitu inanishangaza, inaniumiza, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Siku moja nikapata jibu. Nimekaa naosha vyombo pale, mawazo yakaanza kuja. Kwani wewe unapokosa hiyo hela, ina maana wewe huwezi ukanani? Si uanze kuomba, muombe Yesu. Kama aliweza kukulipia kodi, Hiyo hela mtaji atakosa kukupa. Nikasema asante Yesu. Nikainuka, nikasimama kwanza, nikasema nitaomba baadaye usiku. Nikarudi kukaa. Baadaye mimi kuna sehemu, kuna mtumishi Neema alikuwa anaongea hapa kuhusu habari za broshua. Nakuta broshua mtu amezitupa sehemu yoyote hazina maana. Kwa hiyo tafuta sehemu ambayo unaweza ukazipanga zote pale, ukaziweka pale, hizo ni kwenye kiti, hizo kwenye nini, hata kama ni chumba kimoja weka pale, ndio sehemu utasema mimi nitakuwa naabudia. Mimi kwa kweli nilishika ile kauli. Nikachukua zile broshua nikaziweka sehemu moja, nilipoziweka sehemu moja basi nikamwambia Yesu, hapa ndipo nitapokuwa na kuabudia hapa. Hii ndio madhabahu yangu. Lakini pale pana broshua zote na Biblia nimekaa pale. Basi ilipofika mimi saa 9 ya usiku, kashangaa roho inaniambia amka uombe. Amka uombe. Amka uombe kama mara tatu. Ikabidi niamke. Unajua ukiwa usiku unasema nitaamka, nitaamka. Sauti nyingine inaniambia amka, nyingine utaamka. Nikabidi niamke. Nikaamka usiku. Kaanza kuomba. Hivyo nilipokuwa naendelea naomba, nikaomba rehema kwanza, nikamaliza, nikaanza kuomba. Nikasema sasa wewe shetani, najua kabisa wewe ndio unayenizuia kufanya mimi nisiende kule kwenye hatua yangu ambayo Mungu ameniandikia nifike. Sasa leo napambana na wewe mpaka kieleweke. Nikachukua kanga nikafunga huko, nikaanza kuomba, nazunguka nazunguka, naomba, wewe shetani, kama ulinifunga kwenye mito, si kwenye nini, yani nikashangaa nimepata nguvu ya ajabu. Kwanza kabla nilisema Roho wa Bwana Mtakatifu, naomba unisaidie kuomba, mimi sijui. Kwa kweli nilipata nguvu ya ajabu, nikaomba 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 hadi nikaanguka hapo chini. Tena nilikuwa nimeshika frame hiyo wakati naomba, na stika nimeshika, naomba, nazunguka nazunguka, nikaanguka hadi chini. Nilipoanguka chini, usingizi ukanipitia
Hiyo frame iko wapi?
Frame hii hapa.
Ehe.
Basi nikashika hii stika na stika nikawa naomba. Basi nilipolala pale usingizi, nikashangaa nimeona ndoto hiyo ya ajabu. Niliona ukuta huo ni mrefu sana, alafu ni mkuukuu, umeweka kijani kabisa, ile rangi ya kijani, yale kuna majani fulani ukiwa mkuukuu, alafu uko kwenye maji una rangi, yani ni mrefu ukuta, hata siwezi kuelezea. Uko kando ya maji umesimama, alafu mimi niko mwisho kabisa huko. Nikamwota na mamangu yuko nyuma yangu. Sasa nikasema hichi kitu gani? Mbele nikaona kuna watu hao watatu. Hao watu mwanzoni nikawa siwajui. Kana angalia, kwani wale kina nani wamesimama kwenye ule ukuta wote? Alafu wako mwisho kabisa. Ukuta wenyewe umekaa hivi. Yaani mrefu sana. Yaani ni mkuukuu wa ajabu. Nikaanza kushangaa. Sasa huu ukuta nageuka hivi na mwana mama yangu. Nakumbuka hicho kipindi kweli. Wakati ndo nipo ndo binti sasa. Kuna mtu unajua huko watu wengine zamani ndio hivyo walivyokuwa, ni mambo yao ya kishirikina. Sasa kuna mchumba alikuja kunichumbia. Huyo wa kwanza kabisa alipokuja kunichumbia mimi nikamwambia mimi sitaki kuolewa, mimi nataka kusoma. Na sitaki kuolewa. Mama yeye akawa anataka mimi niolewe kwa sababu wale walikuwa ni matajiri, wana mali na nini. Kwa hiyo mimi nikawa nakataa. Lakini wanakoishi hao ni kijijini. Kakaangu naye akaja akakataa, na mimi sitaki dadangu akolewe kijijini. Huyu kwanza anataka kusoma. Wale watu wakawa wanang'ang'ania, wakaenda huko kwao, wakarudi siku ya pili, wakaleta kila kitu. Tena wamepangiwa mali zenyewe hizo, wakaleta zaidi ya zile mali. Kakaangu akasema sasa huyu ngoja. Kakaangu akasema sasa saa hizi inabidi tuondoke. Babangu akawa anaishi Kigoma. Tukaondoka. Akasema tuondoke, hamna kuolewa. Tukaondoka. Sasa watu kumbe wale walikuwa na roho zao, kumbe walichoenda kukifanya huko mimi sikujua. Kwa hiyo ukuta huo walipoweka huko ndio ulikuwa unanitesa mpaka dakika za mwisho. Basi sasa siku hiyo ndio hivyo nikawa naona kwa mbali. Sasa nikasema wale wako kule, ngoja. Nikashangaa ule ukuta unakwenda unakwenda ukafika ukawaangukia wote. Ulipoangukia wale wakawa wamekufa hapo. Nikamwambia mama tukimbie, wale watu wamekufa, ukuta ule umewadondokea. Nikashtuka. Niliposhtuka nikaanza kutafakari. Ndio nikakumbuka, yani ni miaka miaka miaka. Nikasema ina maana kumbe yale maombi tunaombaga ukuta vunjika, ukuta vunjika, kumbe ni kweli. Kwa hiyo ukuta ndio ulikuwa umeniwekea yani ukijani giza kwamba hata nikitaka kupata hela nakataa, nahangaika maisha yote. Kumbe ni huo ukuta. Basi asubuhi kukacha, Kusha asubuhi nimekaa nikasema, kwani mimi sina rafiki yangu, hebu nijaribu kumpigia simu. Wakati huyo rafiki yangu nyuma nikimpigia simu hapokei kabisa. Akiona tu simu yangu anaweka, huyu naye kaa anaweka. Siku hiyo nikampigia tu akapokea simu. Alipopokea simu, nikamwambia bwana mimi nakuja huko na shida. Shida gani? Nikamwambia mimi kwa nahitaji mkopo, vipi? Akasema njoo. Tena jana tulikuwa tunajadili, njoo fanya haraka. Nikaenda, kafika nikamwambia, akajaza hizo process haraka. Nilishangaa hakukuwa hata program za sijui huyu wiki nenda kajaze huko, hamna. Yaani kila kitu alifanya yule mwalimu kwamba mimi nitapeleka ofisini. Isijapokuwa hela yenyewe alinipa ilikuwa ndogo. Lakini nikashikilia ile sala la dadi kwamba shika ulicho nacho hata kama ni kidogo. Basi nikawa nimeshika, nikaanza kwa sasa hii hela mimi nitaifanyia nini? Mbona hela ndogo? Sasa basi dawa yake nikatafute sehemu ya kupika chakula. Nikaenda kwenye chakula huko tukakosa. Nimetembea natafuta frame hiyo nakosa. Wewe mtu ananiambia frame zipo, nakosa. Frame zipo, nakosa. Matokeo yake sasa hela sifanyi kazi, naizidi naidokoa naidokoa. Nikashangaa yani ile inadokoa inaenda kwa kasi tu, inapukutika inaenda. Sasa hii hela mimi nitafanyaje? Basi nikasema na ile akanishauri, mama, wewe mpaka leo hujui cha kufanya, unahangaika na hiyo hela, mara uzunguke huku si kwenye magenge wapi unarudi hamna. Fanyaje? Nenda kwa dadi. Kamuombe dadi ushauri. Nikasema haya ngoja nitaenda. Sasa kilichopelekea hizi brochure, siku hiyo ndo nimepata hiyo hela, ndo huyo dada tukaenda kutafuta tukakosa. Akasemaje? Njoo haraka, kuna mtu nataka tumwagizie mzigo huko nani Mwanza wa dagaa. Sasa ulete na hiyo hela yako tuchanganye ili tumtumie huyo mtu. Nikatoka huko nakimbia, nikamwambia wewe subiri hapo hapo. Nikafika pale. Nafika pale akaniambia hivi, leta hiyo hela tuchanganye tumtumie. Nikasema hela yenyewe ya mkopo afu mtumie mtu huko. Dada ishasema shikilia ulicho nacho, bora nihangaike nacho hicho hicho kidogo, sitaki kwenda huko. Akasema leta wewe tumtumie mwaminifu, hamna. Akapigia ndugu zake wote wa huko, wakamwambia wala usitume. Sema sasa mimi nitafanyaje? Na mimi mtoto mdogo, yule mtoto mwingine anaenda shule, nafanyaje hapa? Na karibu zitakuja wiki za marejesho. Nikamwambia sasa ndo sijui. Akaambia basi nenda wewe. Akasema mimi hiyo safari mbona sijaipanga. Ah, wewe nenda tu. Sasa tutafanyaje? Nikamwambia haya, mimi basi nitaondoka. Nikarudi nyumbani. Fika nyumbani nimelala, nikaenda kukata tiketi, tiketi nikakosa. Nikaenda siku ya pili ndo nikaipata. Basi cha ajabu nilichokiona, nataka kuondoka sasa, ndo roho inaniambia mbona unaacha brochure? Beba hata moja, utakuwa unasoma kwenye gari. Nikaamua ni kweli, nikabeba brochure yake nyingine nipendaga nayo, nilikuwa nimechukua moja. Roho inaniambia chukua na hiyo, mara chukua na hiyo. Nikachukua brochure kama 9 hivi. Sasa nashangaa kila brochure nachukua tu nasoma, chukua chukua, naziweka mle. Nikachukua Biblia, nikachukua nani na diary, nikasema nitakuwa nasoma huko naandika, lakini sikujua kama nitasoma kwenye basi. Nikabeba huyo. Kwanza nikaziacha ndani, nikazisahau, nikabeba tu begi nikatoka. Nafika karibu na stendi, roho ikaniambia umeacha brochure kwenye mfuko. Nikarudi mbio, nusu nichelewe gari. Nilipofika nikazibeba kwenye mfuko, nikakimbia nikaondoka. Tumeenda sasa mwanzo hizo brochure kwenye gari. Fika kwenye gari, nimeshasahau kama mimi nimebeba brochure nisome. Roho ikaanza kuniambia, we, mbona ulibeba brochure, mbona usomi? Roho inaniambia hivi, nitasoma tu, ngoja nisinzie kidogo. Nimesinzia kama dakika 5, nikasikia yani ile pumzi ya joto ile. Bu! Ikanukia hapa kwenye nani, kwenye hapa kifuani. Sasa hiyo nikaanza kuona joto kali sana na kuna baridi, nikafungua dirisha hadi tukawa tunagombana na watu. Nikamwambia jamani, mimi najisikia vibaya. Ah, baridi funga. Nikafunga. Kufunga sasa nikaanza kuhaa. Ikabidi akili ndio ikaja, chukua brochure, nikachukua brochure nikaweka hapa. Nikaanza nikasema ngoja tu nisome. Nikashika brochure nikaanza kusoma, hatujui jinsi ya kuomba. Nimesoma kama paragrafu 2-3, usingizi ukanipitia nikaacha. Basi nikafika hivyo, sikusoma tena mpaka huko nilikofika. Nimefika kwa mwenyeji wangu akanipokea, nikakaa. Nimekaa. Sasa nimefika kule, nimekaa. Nimenunua ule mzigo mara ya kwanza nikatuma. Mara ya pili ndo ukaleta ngumu. Au uziki huku wala hela haitumwi. Mara mzigo umeuzika, yule mwenzangu hataki kutuma hela. Nikapata shida kweli, nahangaika huku na huku, nifanyeje? Siku nimekaa wiki ya kwanza, ya pili nikaona roho yangu imetulia kimya, sihangaiki wala sifanyi nini, nikatulia tu.
Nikashangaa siku moja nimelala kwenye kochi. Roho inaniambia sasa wewe ulikuja na brochure ukasema unasoma, utakuja uzisome kwenye gari kwenyewe umesoma kwa kutatanisha, hapa hujasoma. Diary ulibeba juu uandike, mbona hujaandika? Chukua uandike. Naona ngumu. Baadaye nikasikia tena mimi naendelea kuna nini na nini, nikasikia tena kile kijoto. Bu! Kanimwagikie ni joto moja la ajabu wala siliwezi kulieleza. Basi nikaanza kujihangaisha pale, nikaamka, ngoja niamke, nikaingia chumbani, nikachukua hizo brochure na nani na dali na nini, nikaanza kusoma. Mpaka pale nikashangaa wewe na hivi. Sema asante Roho Mtakatifu kunikumbusha kusoma neno nikiwa huko Musoma, Mwanza. Nikaandika, nimeandika kweli kwenye diary. Nikashangaa napata nguvu za ajabu. Nasoma hii brochure, naangalia ile mistari Mathayo ngapi, naandika kwenye diary. Nikaandika nyingi nyingi. Sasa huyo mama akaingia. Alipoingia tu vup. Unasoma nini? Nikamwambia nasoma neno. Haya. Akashika ile nani kwamba namna ya kuwa udongo mzuri, ile brochure. Na mimi nisome, nikamwambia soma. Akaanza kusoma. Amesoma tu paragraph ya kwanza akasema, nani anaandika hivi? Nikamwambia hivi ni nabii wetu. Yuko wapi? Nikamwambia yuko Dar. Huyu baba ndio mimi nilikuwa namtafuta. Mimi ndio natakaga watu hivi. Mimi nina miaka nilishapotea, sendage hata kanisani nikaacha na kusali. Sababu ya watu wenyewe wanatufundisha hata wajui wanavyotufundisha hatuelewi wala tufanye. Huyu alivyoandika hivi, huyu anaweza kunifundisha kabisa mimi kumjua Yesu. Nataka huyu nimtatie huyu mtu. Nikamwambia, huyo mtu kumpata ni kazi, lakini ngoja niwatafutie watu wengine wakutafutia. Basi nikawatafuta watumishi kwa siku ya kwanza sikuwapata. Simu inaita ipatikane, ikaja kupatikana siku ya tatu ndo nikampigia hapa mtumishi mmoja akapokea, akampa mwenzie akapokea, nikamsimulia tu kidogo, kuna mama hapa anataka kumfuata Yesu, anataka kabisa. Basi mtumishi akamuongoza sala ya toba pale, akawa amempokea Yesu. Akasema nashukuru sana. Sasa huyu baba mimi nitampata wapi? Mimi nataka huyu anifundishe kumjua Yesu, nataka kabisa huyu. Nikamwambia utampata tu, subiri, utamtafuta, utaambia hawa hawa watamtafuta. Haya. Basi kama imefikia hapo watamtafuta kweli, wakasema watamwambia. Cha ajabu mtoto wake wa kike naye muda huo huo akapiga simu. Alipopiga simu, huyo mama ana familia ya watoto 8, na hao watoto hawajawahi kwenda kanisani hata siku moja, wala hawamjui Mungu wala nini. Yaani toka mama mume wake alipofariki alimwacha si ya miaka 25, akazaa watoto haraka haraka, basi akabaki na maisha ya ajabu, anatangatanga tu, nao watoto wakawa wanajisambalia ovyo ovyo, hakuna cha nini cha nini. Saizi wamekuwa ni wakubwa, lakini ndio hivyo hawaelewani hata mmoja. Sasa nikashangaa huyo mama alipopokea ile simu, wakati ameshasema anamtafuta dadi, yeye anataka kumjua Yesu aokoke, na akashamuongoza sala ya toba. Nikashangaa maneno anayoanza kumwambia yule mwanae. Yaani maneno ambayo ni ya baraka ya ajabu, ambayo hata aliyokuwa anayatoa yeye mwenyewe hakujua ameyatoa wapi. Yule mtoto wake akaanza kulia kwenye simu, akasema mpe huyo mama kwanza aliyekuja hapo kukwambia hilo neno la Mungu, mpe simu. Akanipa simu. Huyo mtoto wake yuko Tanga, akaanza kulia, analia kwenye simu. Asante mama. Nikamwambia sio mimi, mwambie Yesu, Yesu ndo amemkomboa. Yesu anabisanga ndo amemkomboa, sio mimi. Mimi ameona tu ile brochure akaipenda. Baada ya hapo huyo mtoto akasema, kwa hiyo mama ameokoka. Nikamwambia ameokoka kabisa. Akasema, yaani mimi nashangaa, sisi tuko wengi, lakini nilikuwa mimi naomba kila siku kwamba mama yangu Mungu amuoneshe, amguse kwenye macho hata ya rohoni, ili ona ameacha watoto tunahangaika tu, hakuna hata siku moja ametushauri ili swala alioni. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza sana rohoni. Tena namshukuru Mungu, akashukuru sana Mungu pale. Akasema anashukuru. Sasa huyo mchungaji yuko wapi? Nikamwambia yuko Dar. Sasa ukifika Dar na mimi unipigie simu ili nije nimuone huyo mchungaji na mimi niokoke kabisa. Nikamwambia haya.
Pigie Yesu makofi.
Hiyo siku ikapita. Siku ya pili mimi nimeondoka. Yaani ikawa kwamba ule mzigo kila napotaka wakanitumia hela sasa. Kila napotaka kwenda kuutafuta, nikifika kule nakuta hakuna, na nikipanga nikawa napanga sasa niupate huko ng'ambo ya ziwa. Nikawa nataka niupate, baadaye kaambiwaje kule ng'ambo ya ziwa ni mbali.
Kufuata kule labda uende ukapande gari, si ukapande boti ndio uende. Nikamwambia hata mimi nitaenda hivyo hivyo. Nitafuata hivyo hivyo ili nirudi nyumbani, nimechoka. Baada ya hapo tunarudi nyumbani. Yule mama akatoka na brochure nje. Ile nyumba nilipoikuta mimi niliona tu ni watu wanaishi, kumbe wanaishi kiajabu sana. Wamegombana vibaya, hawaongei, kila mtu anajua za kwake. Sasa yule mama akatoka na brochure pale nje, akaanza kusoma. Mara bibi mmoja akaja, naye anakaa hapo, ni mkwe wa mtu. Na huyo mkwe wake, yani mkwe amefanyishwa kama punda, ni bibi kabisa, kila anafanya kazi, na huyo dada ni mdada kabisa. Sasa huyo mama anasali nani huko Sabato. Alipoona tu ile brochure ya dada, akaishika, akaing'ang'ania. Yaani brochure hapo mpaka nyingine zimechanika walipokuwa wanazing'ang'ania. Mwingine anashika huku, mimi nipe hii. Mimi nipe hii, mwingine nipe hii, nipe hii. Kila mtu anaing'ang'ania. Sema jamani, basi taratibu. Kuna nyumba moja tena walikuwa hapo hapo wanagombana mke na mume. Huyo mwanamke hakai siku mbili ameondoka. Anaenda kaa siku tatu anarudi. Siku mbili hivyo hivyo. Yule bibi akasemaje, nyie mnagombana kila siku, kwa nini hamtulii? Nikasema hao dawa yao wape tu brochure watatulia. Waambie hao utajisumbua, hawamjui hata Mungu. Nikasema ngoja. Ya Mungu anabii Sanga niongoze. Nikaenda kashika brochure hizi mbili, nikakuta na mume wake. Nikamwambia niwape nani zawadi? Tupe. Nikamwambia lakini zawadi ya neno mtasoma? Tutasoma. Nikawapa. Mmoja aliposhika tu na mwingine hivi. Nani huyu? Nikamwambia ni mtumishi. Kweli, yani hizi brochure zina nguvu ya ajabu. Basi huyo mtumishi na nini, nikamwambia ni mtumishi, wakachukua zile brochure wakaanza kusoma. Waliposoma wakaniita, mama nani, njoo njoo. Nikaenda. Mume wake akasema, si unaona mimi huyu namwambiaga atulie kwanza, hata kanisani aendage. Na yeye anambia, mbona na wewe uendage? Sema basi sisi tutaanza kwenda kanisani kuanzia leo, tumesoma lina ujumbe mzuri. Kaambia haya, kaeni nalo kwanza msome tena. Basi nikaacha.
Pigie Bwana Yesu makofi. Aha.
Hapo chumba cha pili tena akatoka huyo mwanamke, na yeye ana ukorofi, si na wakwe zake hawamtaki na nini na nini. Akaja naye, nipe na mimi hiyo brooch. Ni nini? Akachukua kwa yule akasoma. Huyu yuko wapi? Nikamwambia yuko Dar. Akachukua na yeye. Akasema mpelekee na mume wangu yuko ndani. Nikampelekea. Wakaanza kusoma. Wasoma. Nikamwambia basi mkisoma mkimaliza, na wengine wakawa wanazitaka hapo hapo, lakini zikawa zinazunguka hapo hapo. Mara huyo mama sasa aliyeokoka, mtoto wake wa kiume akaja naye. Anafika pale akazikuta tena pale tunasoma. Akachukua ile my time. Alipochukua ile my time akasema, akaanza kwanza kuhadisia historia yake, akaanza kuniambia mimi nimepata hela 5,000 tu, mama chukua. Mimi napenda kumtunza mama yangu, lakini nashindwa. Ila kuna kitu nilimwambia Mungu. Mimi hawa wanawake wananisumbua. Nimeoa wa kwanza nikamwacha. Kwa hiyo huyu namwacha, nimemwambia leo hii wakati nakuja huku, na kuacha wewe, nataka nikamtunze mama yangu. Sasa namwacha na yule. Nikamwambia hivi, neno la Mungu linasema yule wa kwanza, akasema yule wa kwanza alikuwa ni baraka, yani tunapata hela, lakini nilipomwacha alitaka kuniua, sija aliniwekea sumu, ndio nikamoa huyu, ndio amekuwa yani ndani ndio tumeshiwa hata hela. Nikamwambia sasa cha kufanya, wewe si ulimwahidi Mungu kwamba utakuwa una nani, unamtunza huyo mtu nani mama yako, na yule mwanamke ukamwacha ambaye ndo alikuwa baraka. Sasa umeenda kuoa huyu, baraka itatoka wapi? Amtaki mama yako. Akasema basi mimi nawaacha wote. Nikamwambia unatakiwa uende kanisani. Mimi kanisani sijawahi kwenda toka nimefika hivi, ni baba kabisa mtu mzima. Nikamwambia hivi basi nitakukutanisha na nani mtumishi wetu yuko Dar, uende kule kule ukanani akakuone akuombee ili wewe nani uishi kwenye nani uende unakotaka kufika, Mungu akupeleke. Akasema kwa huyu mimi nitakwenda. Nitakwenda kabisa, akaniombee. Basi akamwambia mama yake hapo, basi mama, siku ukienda huko na mimi uniambie, unipigie simu na mimi nataka nikaokoke nimjue Yesu, ila kwa kupitia huyo mchungaji.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Mtu ambaye hajawahi kumuona baba yetu wa kiroho, amejaribu kusikiliza kwa makini sana, hamjui ila anaona picha.
Basi akachukua nani hiyo brochure akawa anaisoma. Mara yule mama tena akaanza kusema humu ndani kuna mtoto yani yuko form 4. Alikuwa anasoma kweli mama nani, lakini siku hizi yani kuangalia mapicha tu wala hasomi.
Basi baada ya hapo nikamwambia hivi, mwite. Akamwita. Alipomwita nikamwambia mpe hii ile brochure. Akasema unaona nini? Akampa. Alipompa akasoma, akasoma, akasoma. Alipomaliza basi nikamwambia umesoma? Akasema yani nimesoma, kuanzia leo sitaingia tena kwenye hiyo nyumba.
Pigieni Bwana Yesu makofi mengi. Lakini wewe binafsi umejifunza nini katika kutembea na hizo broshua? Ni nini ambacho unataka kutuambia kwamba nimetembea nazo na imefanya nini katika maisha ya watu ambao umewatembelea?
Yaani mimi nilichojifunza ni kwamba hizi broshua zina nguvu kabisa ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya kazi.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Kuna watu wana kiu. Hii brochure ambayo wewe unayo hapa inawezekana umeshawahi kusoma hata nusu umeiacha, lakini kuna watu tu hajui, mtu anasema ila kupitia huyu naokoka. Hajawahi muona Nabii Sanga hata mara moja, ila Roho Mtakatifu ambaye yuko juu yake anamdhihirisha kwamba hapa iko nuru ya Mungu ambayo inawafanya watu wamuone Kristo. Mpigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Haleluya. Haleluya.